Tunawapongeza pia kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kwa maana ya Wizara ya Afya kwa ujumla, lakini kwenye eneo hilo pia la TEHAMA tunaona mabadiliko makubwa sana ya teknolojia ambayo yanaendelea kutokea kwenye eneo hilo.
Shukrani sana.
Na leo tunatazama hili eneo la TEHAMA, na kwa kuwa bahati nzuri tupo na kaimu mkurugenzi wa TEHAMA, na hivi juzi mlikuwa na kikao ama mkutano kule Morogoro ambao hasa ulikuwa ukilenga kuzungumzia masuala haya haya ya TEHAMA na kuweka mikakati mbalimbali katika kuimarisha mifumo hii ya TEHAMA kwenye sekta ya afya. Labda tukianzia huko kwenye hilo eneo la mkutano, kabla ya kuja kuanza kuchambua na kujua sasa hii mifumo hasa ina maana gani, inalenga nini na itakuwa na faida gani hasa kwa jamii. Tukaanza kwa kugusia angalau kwenye huo mkutano.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kimsingi huwa tunakuwa na mikutano kama hiyo, lengo likiwa ni kukumbushana utekelezaji wa masuala mbalimbali ambayo tunakuwa tulikubaliana. Na kimsingi kama unavyofahamu serikali inaelekea mwishoni mwa mwaka wa fedha uliopita na tunaingia kwenye mwaka wa fedha mpya kwa maana 2022 2023. Kwa hiyo sasa hapa huwa tunajiwekea malengo kila mwaka. Hata tunavyoingia kwenye mwaka mwingine wa fedha tunajiwekea malengo kwamba kipi tulikubaliana, kipi tumekitekeleza na kipi ambacho hatujakitekeleza. Kwa hiyo mikutano kama hii sasa ya wataalamu huwa tunakaa kwa pamoja kwa ajili ya kukumbushana katika ile bajeti iliyopita tulikubaliana nini, kimetekelezwa kwa hatua gani na kwa nini hakijatekelezwa. Sasa zile changamoto ambazo kwa nini hakijatekelezwa ndio huwa tunazicollect kwa pamoja ili kuona namna gani katika mwaka wa fedha unaofuata tunaweza kuzifanyia kazi. Lakini pia ni forum pia ya wataalamu kuweza kupeana au kukumbushana kwenye mambo mbalimbali, especially kwenye professional hii ya mambo ya ICT, kwa sababu kimsingi kama unavyofahamu wataalamu wa TEHAMA wana role kubwa sana ya ku play katika zile takwimu au taarifa zinazokusanywa. Kwa hiyo kimsingi unaangalia hapa, hawa ni watu ambao tunahitaji sana kuwakumbusha ethics, kwa maana yani tunasema zile nidhamu ya kazi, kwa sababu hizi taarifa zingine ni za siri. Kwa hiyo ndo kukumbushana tu, na pia lakini pia kuna miongozo ya utendaji wa kazi za kila siku ambayo inatolewa na ile mamlaka ya serikali mtandao inaitwa eGA kwa kifupi. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo tunawaita wataalamu kuwakumbusha, kuhakikisha kwamba wanasimamia ile miongozo katika matumizi ya hii mifumo katika maeneo mbalimbali ambayo wanasimamia.
Sawa sawa.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.